Assalamu alaikum warahmatullahi. My name is Shamim and I'm from Madrasatul Zahra Gachie. I'm 14 years. My question is, how can I save money if I don't have a job?
Salamu alaikum vijana wa kike na kiume, karibuni sana katika episode nyingine ambayo mmetuuliza maswali na sisi inshallah tunaweza kufika hapa kuweza kutoa majibu. Shamim ameuliza hii swali, mimi bado ni mwanafunzi na natakana ama napaswa kusave money, pesa. Nitasave pesa aje kama sina kazi? Kitu yenye tunatakana tuelewe, sio kila mtu mwenye yuko na pesa yuko na kazi, kwa sababu ukiangalia mimi, wacha nikupatie example yenye tukiwa wadogo tulikuwa saa zingine tunaenda maulidi tunasoma labda nashidi, dua, Quran, shairi, vitu kama hivyo, alafu unaona watu wanatuzwa. Hiyo ni pesa, si kazi, lakini ni pesa. Saa zingine unaenda unapitia baba yako, mama yako anakutuma dukani, anaona hii 5 bob hata itasaidia kitu, anasema kaa nayo. Sasa kuna mwingine hiyo 5 bob tu ikiingia tu ta mbio ameenda amenunua kitu. 10 bob imeingia mbio ameenda amenunua kitu. Lakini wewe hizo 10 bob, 5 bob nini, ukiwa unaziweka kando kwa tin ama mahali unazisave, bila shaka mzazi wako na pia watu wako wa karibu wenye ni wakubwa wako wakiona, wataona huyu mtoto ama huyu kijana yuko na nini, yuko na tabia ya kuweza kuweka pesa yake vizuri ili aweze kutumia vizuri baadaye. So unakuta hata hao wanafanya nini, kila baada ya muda unakuta mtu anakuangalia kando, hebu shika hii 100 ama hii 200, 500, 1000. Na usisahau bado tuko na siku za Idi, tuko na Idul Ghadir pia, tuko na Idi tu mingi tu alhamdulillah, na siku tofauti. Inshallah kupitia hizo njia tutaweza ku save kidogo huku na kule. Pamoja, asante.
Assalamu alaikum. My name is Zahra Wanjiru from Park Road. I'm 14 years old and my question is, is it wrong to buy expensive things I like?
Zahra, swali nzuri sana. Unajua watu wanadhani kununua vitu ambavyo ni expensive ama gharama yake iko juu ni makosa. Chenye sisi dini pia inasema na pia kibiashara ina depend hiyo kitu expensive unataka ikusaidia aje. Saa zingine si tunanunua vitu expensive kwa sababu tu ya jina. Umeenda umenunua bagi sijui imeandikwa Prada, sijui imeandikwa nini, hizo majina jina mimi sijui sana. Umenunua suruali umesikia ni Gucci ama sijui ni nini. So the point sio bei yake, ni matumizi ya hiyo kitu. Umenunua kitu, labda umenunua kamera. Hii kamera unataka kwenda kutumia vizuri, ama umeinvest ukanunua kiatu nzuri ili uweze kufanya tizi vizuri, itakusaidia bila shaka. Na pia kama wewe unataka kuwa footballer ama unataka kufanya basketball ama sijui mchezo gani, ukiwa na viatu nzuri zitakusaidia sana. Itakusaidia mguu yako ubaki salama vizuri sana, itakusaidia katika game uweze kuwa always ready, na mahali tofauti tofauti. Sasa ina depend hiyo kitu expensive tunainunua kwa nini. So it's okay as long as unajua ni kwa nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. My name is Brian Eto from Riruta. I'm 17 years old and my question was, does charity have to be money? What if I don't have any?
Brian Eto. Yes, swali nzuri sana. Is charity always money? No. Katika Uislamu na pia kwingine pia, charity is not always money. Sio kila saa ukiambiwa utoe charity, utoe sadaka ni pesa peke yake. Tuko na hadithi inasema kusmile kwa ajili ya mtu. Ukikutana na ndugu yako unampigia hivi, unamsmailia, hiyo tayari inahesabika sadaka and charity. Kufanyia kazi na kusaidia watu wako wa karibu wa nyumbani inahesabika charity. Wewe huku nje unakutana na mama mzee mwenye ametoka labda kununua kitu, anajaribu kubeba mtungi ya maji, gas, nini nini, unakimbia unaambia madhe, wacha nikusaidie. Watoto wadogo wenye wako barabarani wanataka kuvuka na wewe unajua kuvuka, unajua kuangalia right, kuangalia left, ku make sure barabara iko sawa, unaenda kuwasaidia kuvuka, hiyo pia ni charity. So charity is not always money. Asanteni sana kwa maswali zenu. Bila shaka ni maswali ambazo ziko na faida kwenyu na kwetu sote inshallah. See you next time.